Kwa muda mrefu sasa wakulima wamekuwa wakilalamikia kupungua kwa faida katika kilimo cha chai nchini. Malalamishi yao yakisababisha Rais Uhuru Kenyatta kuidhinisha mswada uliopitishwa bungeni na kuamuru uchaguzi wa wakurugenzi wapya wa mamlaka ya KTDA kufanyika katika muda wa siku 60. Kwenye amri hiyo, rais alisema mamlaka hiyo ya KTDA ilikuwa imewatenga wakulima wadogo wa chai na kuendelea kuwakandamiza, mbali na kuwanyima haki zao na faida wanayotarajia. Hapo jana maafisa wa polisi kutoka ofisi ya mkuu wa sheria walifanya operesheni katika makao makuu ya KTDA na kuwazuilia wafanyikazi wanne kwa siku mbili mfululizo, jambo ambalo lilizua malalamishi kutoka kwa wakili wao.
Since when did the AG use up the powers of the DCI and the DPP to get into the realm of investigations when in fact they are the named parties in the constitutional petition? That is the bone of contention.
Kwenye taarifa iliyochapishwa mapema hii leo, KTDA ilitoa wito kwa maafisa wa polisi kuwaachilia wanne hao kwa kusema hatua ya kuwazuia wafanyikazi wote wa KTDA kuingia afisini ni kinyume cha sheria.
Remember, we are here not to appear for any party in terms of the KTDA or the named respondents, but we are here basically pursuing the release of the four people who have been detained, who have given us private instructions to represent them.
Haya yakijiri, wakulima wa chai katika kaunti ya Trans Nzoia wametishia kususia kazi hadi pale mvutano kati ya KTDA na serikali utakapotatuliwa kikamilifu.
Mkulima mdogo kama mimi nipewe nafasi na wakulima wadogo wenzangu kule nyuma, ndipo nasikia tunaongea juu ya buying center nini na nini, ili tuchaguane. Lakini wewe ukikimbia tu hapa uje na uchague bwana so and so, sisi bwana so and so huyu hatujamuona hata siku moja.
Serikali ina azimio ya kubadilisha usimamizi wa ukulima wa chai nchini, lakini KTDA inatofautiana na msimamo huu. Elphas Lagat, Runinga ya Citizen, Nairobi.